Tuko katika eneo la ubalozi wa Kenya Tanzania. Kilichotuleta hapa sisi ni Umoja wa Masai kutokana na maelezo na taarifa tunazopokea kwenye taarifa za media kutokana na mzozo wa Ngorongoro na Loliondo. Tukaona kwamba ni vyema tutoe tamko kwa ubalozi wa Kenya ili waache kutuchonganisha sisi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisome barua ifuatavyo. Ubalozi wa Kenya Dar es Salaam Tanzania, inform at Kenya AHCTZ Tanzania OG. Yahusu maombi la Umoja wa Masai wa Tanzania kwa serikali ya Kenya. Tafadhali husika na kichwa cha habari. Sisi Umoja wa Masai tunaoishi Dar es Salaam tumeandamana kwa amani na utulivu kuja ubalozi wa Kenya ili kufikisha ujumbe wetu kwa serikali ya Kenya kuziisi asasi za kiraia za Kenya na wanaharakati wenye asili ya Kenya kuacha kuingilia na kupotosha zoezi linaloendelea katika wilaya ya Ngorongoro la mazungumzo baina ya jamii ya Kimasai na serikali yetu la kuandaa utaratibu mzuri wa ndugu zetu kuhamia kwa hiari ili kwenda wilaya ya Handeni kuishi katika mazingira mazuri yenye huduma zote za binadamu kama vile maji safi, umeme, vituo vya afya na kadhalika. Tumekuwa tukiona taarifa mitandaoni na katika vyombo vya habari zinazopotosha hatua mbalimbali zilizofikiwa katika zoezi linaloendelea katika maeneo yaliyotajwa. Kwa pamoja tunakemea upotoshaji huo, kwani sio tu una lengo la kutuchonganisha na serikali yetu kwa faida ya watu tusiowajua, bali pia linarudisha nyuma jitihada mbalimbali za maridhiano zilizofikiwa na pande zote mbili, jamii ya Wamasai waishie Ngorongoro pamoja na tarafa ya Loliondo. Kwa barua hii tunaiomba serikali ya Kenya kufanya kazi maombi yetu kwa maslahi ya familia, ndugu na marafiki zetu wa maeneo yaliyotajwa kwa barua hii. Waandishi wa habari, nafikiri barua mmeisikia nilivyosoma. Kwa nyongeza, haya ni mambo ya taifa, ingalau kwa mtazamo haraka yanatia maumivu kwamba ulikaa eneo lile muda mrefu ukaishi, lakini leo naomba uniendelee. Lakini kwa sababu makusudio ya amani na tunazidi kutaka amani iendelee, waache mara moja wale ndugu zetu tuliofika kwenye ubalozi wao, habari hizi ziwafikie. Asanteni.